Mrembo wa kijiji, kila mrembo ana siri yake. Je, unataka kufahamu siri ya binti Eliza? Usikose stori hii fupi yenye kusisimua iliyoandaliwa na D The Classic. Pia unaweza kumtafuta kupitia Instagram, anatumia D The Classic, na msimulizi wa stori hii ni mimi Alfonsina, lakini unaweza kunipata kwa kupitia Instagram, natumia Nac Media. Na kukumbusha kusubscribe kwa kubonyeza button iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata kila video tunayoweka kwenye YouTube channel yetu. Mrembo Eliza, ni kwa nini tulimuita mrembo wa kijiji? Na kukaribisha kufuatilia stori hii fupi uweze kuelewa ni nini siri ya urembo wake. Eliza ni msichana mrembo sana mwenye mvuto wa aina yake pale kijijini kwao. Japokuwa ni mzuri kiasi kwamba kila mtu anamshangaa, lakini hakuwa na majivuno, kitu ambacho kilifanya apendwe na vijana wengi, hata watoto. Sio vijana tu, hadi wazee walikuwa wanavutiwa sana na msichana yule, jambo ambalo bibi mmoja aliamua kumpiga mumewe kwa kutumia ungo baada ya kumuona akimtazama na kumtolea macho binti Eliza akiwa anapita mbele yao. Siku moja akiwa njiani alikutana na mkulima mmoja aliyemwangalia kwa matamanio sana, jambo ambalo Eliza lilimfanya ashindwe kupita bila kumsalimu kijana yule. Na baada ya salamu alimuuliza kulikoni, huku akiendelea na safari yake. Travis alishindwa vumilia hisia zake baada ya kusalimiwa na binti Eliza na kuitikia salamu yake, akaamua kumfuata Eliza aendapo, huku akiwa amebebelea ua jekundu mkononi, ishara ya upendo kwa msichana yule. Baada tu ya Eliza kuachana na wale watoto pale njiani, Travis alimsurprise kwa kumkabidhi ua, huku babu yake na Travis akiwa anashuhudia pembeni akikunja goti kwa msichana mrembo, msichana Eliza. Eliza alipokea ua lile na kuendelea na safari yake, jambo ambalo Travis na babu yake walionyesha kufurahi, lakini hawakujua Eliza alikuwa anaenda wapi, kwa kuwa kila siku ya Jumapili huwa anapita maeneo yale na huwa anapita muda ule ule. Mzee Mkulungwa na mjukuu wake hawakutaka kurudi nyuma, wakaamua kutoka shambani na kumfuata Eliza ili kujua anaenda wapi. Alipofika makaburini yaliyo karibu na kanisa dogo la kijijini pale, Eliza alionekana akivua viatu na akisogelea kaburi moja. Eliza alisimama na kuomba mbele ya kaburi lililo chini ya mti. Ghafla akatua ndege juu ya msalaba wa kaburi lile, na cha ajabu Eliza hakushtuka wala kushangazwa na tukio lile, lakini Travis na babu yake waliogopa sana. Eliza alizidi kuomba na kutamka maneno yasiyosikika mpaka akapiga goti mbele ya msalaba ule na kuendelea kuitamka maneno yale. Kwa mbali zilisikika sauti za farasi aliyekuwa anakuja kwa kasi na mtu mmoja akiwa amempanda juu yake aliyevalia mavazi meupe. Sehemu ya pili itaenda kutuhitimishia ni nini kiliwatokea na walishuhudia nini baada ya sala aliyoifanya Eliza. Alitokea mtu mwenye mavazi meupe. Na kukumbusha kusubscribe YouTube channel ya Nac Media. Unaweza kunipata kwa kutumia Instagram page natumia Nac Media.